إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala Muhammad wa ba'd. Waislamu, khutba ilikuwa ni tamu mno. Lau kwamba ni chakula tungaliita biriani au kile chakula cha Wasomali kinaitwa nini? Mandi. Unakula mpaka unashindwa kujua shiba yako. Na shehe amesema baadaye atamalizia kile kilichobakia. Lakini kabla ya kumkaribisha kwa mara ya pili, niombe tena sadaka zenu kama tulivyosema kabla ya sala. Uongozi wa msikiti ukiongozwa na Sheikh Juma Ramadhani hapa unapigana, mashaallah, barakallah, Allah kubariki. Kwa msikiti umalizwe ili watu wapate kusalia juu pia. Kwa hivyo tunaomba watu 30 wanigee elfu kumi kumi, watu wengine wanigee elfu tano tano na kadhalika, tupate kwa uchache 500,000 kwa uchache. Ijumaa iliyopita tulipata 400,000, leo kwa hisani ya Sheikh Uthman hapa tupate 500,000 au 600,000. Takbir, takbir, takbir! Nani wa mwanzo yuko tayari? Mashaallah, mashaallah, Allah kubariki Sheikh. Mashaallah, mashaallah, Allah kubariki. Mashaallah, Allah kubariki. Takbir, Allahu mashaallah, mashaallah, Allah kubariki wewe na yule aliyekutuma. Takbir, Allahu akbar, mashaallah, mashaallah, Allah kubariki sheikh wangu. Mashaallah. Amna, mbona si Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Mbona hatumsalii? Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Mwenye shilingi 5,000, mwenye shilingi 500, mwenye chochote kile, tafadhali, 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 tafadhali. Hapa kuna ndugu yetu mmoja mashallah, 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 takbir, mashallah, Allah kubarik, mashallah, mashallah, Allah barik. Khutba itaendelea tena au kile kilichoachwa kwenye khutba shekhe ataendelea. Ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Vipi? Takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, mashallah, takbir, Allahu akbar. Mmoja anishushie kiti, jamaa mmoja anishushie kiti. Mashallah Sheikh, takbir, Allahu akbar. Jamaa mmoja anishushie kiti. Hamna vijana msikitini, na mmoja aletee meza. Takbir, Allahu akbar. Ndoa habari zake ni nzito. Kuna bwana mmoja alikuwa na wake wawili. Basi mmoja alikuwa anarudi nyumbani kwake mapema. Takbir, Allahu akbar. Na kuna mmoja alikuwa anachelewa kurudi nyumbani kwake. Mashaallah, shukran, shukran. Mashaallah. Haya. Ameleta ombi maalum, ametoa shilingi 10,000 hapa muumini mmoja.
Yasimguse Mtume Muhammad, kwa sababu yeye hurima dhubabu ala jasadihi, hata nzi wameharamishwa kutua katika mwili wa Mtume Muhammad, yakasukumwa na upepo. Ikaja aya hii, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, katika sura Al-Furqan. Na siku atakapouma kidole mtu alioidhulumu nafsi yake. Binadamu haumi kidole isipokuwa kwa hasara ya jambo lilopita. Yakulu ya laitani, aseme eti takhadtu ma'a rasuli sabila, ittakhadtu ma'a rasuli sabila, ningeshika njia aliyokuja nayo Muhammad bin Abdullah. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya mtu fulani ni rafiki yangu badala ya Muhammad. Laqad adallani, amenipoteza mimi, baada dhikri idh jaani, baada ya dhikri na mimi kunijia mimi ambaye mletaji wake ni Muhammad. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, shetani ni mwenye kumdhalilisha binadamu kwa njia zote, kwa kumwekea pazia asimfuate Mtume Muhammad. Mume rafiki, rafiki yako hakufichi kitu. Inawezekana binti mdogo wa shule akashika mimba. Baada ya kushika mimba, watu wote wasijue, mama asijue, baba asijue, dada yake wa kuzaliwa naye asijue, lakini shoga yake akamwambia, shoga, ujue mimi mjamzito, ujue yule kaka kanipa mimba, itakuwaje? Na huyu rafiki kaambiwa kwa sababu ni rafiki yake, lakini mama ni mama tu, si mama rafiki, hajaweza kumwambia, kampa siri yake na watu wote wasijue. Na hata likija kukumbuka baadaye, hata yule rafiki anajifanya alikuwa hajui, imekuwa hivi tena, kamfichia siri, lakini kamwambia. Hii ndio maana ya urafiki. Nikuulize swali, wewe ni mume rafiki kwa mkeo? Mke wako analala na wewe, wallahi hata kama una alama sehemu hizo, hata mama yako mzazi hajui, shekhe lako hajui, lakini mkeo kapata udereva wa kujua kila kitu cha mwili wako, Kikubwa hichi, lakini tarakimu nne tu za muamala wa Tigo Pesa au benki hajui mkeo. Namba yako ya siri ya kutoa pesa hajui. Umenielewa? Huyu rafiki huyu au muamini eh? Vingine anajua Tigo Pesa akaunti ya benki ya mume wako ngapi hajui. Na wewe pia, yeye si mke rafiki. Litatokea jambo la siri ndani ya nyumba, hata majirani watajua wewe hujui na hujui, lakini mkeo anajua kabisa. Kuna moja, kuna mbili, tatu, tena useme msimwambie. Lakini maana ya mume rafiki na mke rafiki ni mwili mmoja. Maana ya zawaji ni watu kushare mwili mmoja, hamfichani kitu. Ndio maana mmoja wenu akibadilisha nguo amuonee aibu mwenzie kwamba toka mimi navaa lenu moja. Baya zaidi, hata ukinunua viwanja hajui, umejenga hajui, hata hujui kwamba huyu ni mrithi wako. Viwanja vyako wanajua ndugu zako na madalali. Kuna hatari siku ukidondoka ghafla, watoto wako wakaishi maskini, kwa sababu maisha yako wanayajua madalali. Unamficha mkeo kwa sababu si mke rafiki, lakini mke ni kipande cha maisha yako. Ni kweli si wake wote wanaambiwa. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui. Sheikh Juma anatuambia imeingia min yufidu tab'id, baadhi, si wote, wengine ni marafiki zetu, ni vipande katika maisha yetu. Mke huyo. Sasa ili awe mke rafiki ni kama vile nilivyosema, kwanza muwe na distance ya kuaminiana. Usiache kumwamini mkeo, mpe na sehemu na heshima ya kumwamini. Hijabu zote hizo, kila anapoenda akili inakwambia kama huyo mke wangu mjanja mjanja, uwe na subra. Na kuna wengine wana akili ya kufumania tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamanini, alikuwa haivamii miji usiku, na akiingia nyumbani anatoa taarifa. Ni sunna, ukikaribia nyumbani kwako, tafuta hata watoto wa majirani, wape mzigo wapeleke, ili kusudi hekima, usikutane na mambo ya kukuudhi kule. Kakaa vibaya, hana hijabu, hajistiri, hajajiremba. Sasa leo si mzigo, piga simu nyumbani, sunna hiyo. Mama fulani, nimetoka mkoani, ndo niko Ubungo, ndo niko stendi kwa Magufuli, nakuja mke wangu. Hata kama kuna mazingira mabaya mabaya, anajiandaa usikute maudhi. Kama kuna vitu vinaelea hujaviona, ni kheri yako. Si kila kitu utake kuona tu wewe, hapo ndo unapoharibu. Unajua maisha ya siri, siri ya Allah, kuna baadhi ya vitu Allah akivistiri, basi viache vile vile. Hata wewe kijana umesilimu, umetilisha mimba, halafu watu hawajui kama Allah amekustiri, kaa kimya. Si kila ukweli unafaa kusema, siri ndio maisha. Sasa mimi nikuulizeni, we mkeo wewe angejua siri zako zote, angekubali kuolewa na wewe? Sema ukweli, Mungu akusikie. Unajua mwenyewe. Na hata mpaka sasa akikujua ulivyo anadai talaka. Na wewe ukitaka kumjua mkeo alivyo usingemuoa. Sasa kuna watu hujiona wajanja, wana fikra za kufumania, hawasemi kama narudi. Surprise, surprise. Hajawahi kuwaza mazuri. Uko wapi? Ah, gari lenyewe lishaharibika, sijui itaingia saa 7 za usiku, kumbe yuko mlangoni. Hodi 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 hodi. Je, mnaambiwaga ukweli nyie? Haya, unamkuta mwanamke kaka hovyo hovyo akakuudhi, toa taarifa. Kwa hiyo jinsi ya kuaminiana, al-amanatu izza. Hata wewe ukimpata mwanamke, unajua nikwambieni mabwana, Hao wake zetu maumbile yao walivyoumbwa, kila mwanamke anaamini anaishi na msaliti. Jamani, ndivyo sivyo? Hatuaminiwi hata kama umekuja kwa hotuba ya Ijumaa, ambia yule ni Ijumaa tu hivi hivi. Yaani wanaamini wanaishi na wasaliti, ndio hivyo wanawake. Na ndio maana sasa akupigie mkeo simu yako mara ya kwanza usipokee. Unajua ki protocol, ukimpigia mtu simu mara ya kwanza asishike, usimpigie tena, mtumie ujumbe. Ukiona miss call yangu nitafute, mpe udhuru. Lakini yeye akipiga simu ya kwanza tu hujashika, anasema huyu hataki ajulikane kama ana mke, yuko na mzigo hapo. Itapigwa ya pili, itapigwa ya tatu, yani mpaka kichwa kinakuuma. Ufikiri itapigwa ya tatu, ya nne tena? Haipigwi ya nne. Hiyo message utakaotumia ukisoma unakufa hapo hapo. Ndio maana kuambia uniache ueleweki. Natumia neno baya. Wewe malaya sana wewe. Yaani unatusiwa hivi. Yaani unaambiwa hivyo uko msikitini. Mmoja alikuwa katika uchumba tu. Sasa mchumba wake simu yake kaacha chaji. Baada ya kuacha chaji akasikia taarifa za msiba, zikamchanganya zile taarifa. Akakimbilia kwenye msiba, akasahau simu yake. Mchumba yake ambaye kesho kutwa anaoana akampigia simu ya kwanza, simu ya pili, simu ya tano. Alituma message mbaya sana. Yaani usihisi kama nitakukubali, na zile mali zenu chukueni, ukoo wenu mchafu, na kujua sana, mameseji mabaya yaliokushilia mbali. Baadaye anakutana na rafiki yake, hujamuona mtu fulani? Ambia, kwani wewe huna habari? Amesafiri, kakake kafariki, na simu yake kaisahau pale kibandani chaji. Yule mwanamke asema toba ya Ilahi. Anatamani kuwaambia watu wa mtandao, ondoeni zile message, nimesema niachwe, ondoeni zile message. Unajuta. Lakini yeye mpigie mkeo simu sasa hivi. Sasa hivi mpigie simu mkeo. Utaona ukimpigia simu haishiki. Mara utakuta yuko na watoto, mara yuko chumbani, yeye mwenyewe yuko jikoni, lakini wewe kupigie mara moja. Ina maana wanaamini wanawake wanaishi na wasaliti. Haya ni maumbile yao tu. Wanasema Ibilisi zamani alikuwa na biashara zake tatu anauza na zimenunuliwa na wanadamu. Alisema biashara ya mwanzo kawauzia mafundi mahandisini. Unajua kawauzia nini mafundi? Uongo. Mafundi waongo. Ila marahima. Fundi anakuudhi. Sasa akutengenezee kitanda. Yaani ukirudi Ijumaa tu unachukua sasa hivi. Wewe nenda tu pale unakuta anaanza na patasi yake, ukiondoka tu kaacha, anaendelea cha mtu mwingine tena. Yaani ukija utakasirika, wewe si ungeniambia tu. Mafundi acheni uongo. Mtu mmoja asema labda kinyozi, hata naye muongo. Mwachie mtoto uone. Au nenda pale kwa kinyozi, nishamaliza mimi. Kumbe kuna foleni ya watu watatu, nishamaliza. Waongo. Hii biashara wamenunua. Biashara ya pili kawauzia wanawachuoni hasa kiburi. Yaani kila shekhe anajiona yuko zaidi ya mwenzie, si ndio hivyo eh? Lakini biashara ya tatu kawauzia wanawake wivu. Wanawake wana wivu hatari, tena wivu mbaya uliopitiliza. Hawaangalii huyu ni mtume, huyu ni nani. Angalia mtume wa Allah anawalisha, anaenda kwa mkewe, analamba asali, anafurahi. Wengine wakija kuambia, ai, inanuka hii, umekula nini wewe? Mpaka akaharamisha asali. Wanasema katika wakeze waliokuwa na usumbufu Saida Hafsa, Aisha na Safiya radhiallahu ta'ala Basi Sayyida Safia alikuwa na mambo si zamu yake. Basi Mtume alikuwa halali mpaka azungukie nyumba zake zote ili asimwache mtu na kitu rohoni. Basi akishaona kashaenda kwa mwenzie, anatuma mtoto, mwambie Mtume aje haraka, kuna tatizo, mwambie aje. Basi mzee watu anatoka mbio mbio, nini, kuna shida gani tena? Akifika pale anambia, kumbe ulisema Kariakoo kwenda kununua ile feni, tunaenda lini vile? Jamani, lengo amuulize tu sasa hivi ndio mwambie ushakuwa kwa mkeo sasa, huitwi wewe, hicho tu anachokitaka. Nasema wanawake wawili walikuwa wanapita sokoni, wakakutana na kaburi. Ile kaburi nzuri limesakafiwa. Mwanamke mmoja asema, mashaallah, kaburi zuri. Yaani ukijua wanawake wana vituko, hata kaburi anasifia. Kuna kaburi zuri. Tena akaongeza, mashaallah, tena alolala hapa inaonekana mtu wa peponi, mashaallah. Yule mwenzie akamwambia, sawa, lakini alolala hapo unamjua? Ambia sijui. Ambia si ndio yule mke mwenzio ndio kazikwa hapa. Kishabadilika. Ambia ndio maana limepinda pinda kweli. Na unaona lina ufa huko chini, kazi iko. Kishabadilika. Alikuwa mwanamke mmoja mudira, ni alima, amesoma lakini hajaolewa, afu anasomesha wenzie darasani. Sasa wale wenzie wakamwambia, ustadha, olewa basi, uwe mfano, sisi wanafunzi wako tumeshaolewa mapema, tushazaa. Anawaambia hii ni riziki haijafika, ila dua zenu, napenda sana kuolewa, niombeni Mungu, Allah ataleta. Uolewe ustadha, tunamwomba Mungu akupe mwana wa chuoni mfanane. Siku moja anakuja darasani, anameremeta yule ustadha, yule mudira, ana furaha, amevaa. Wakamwambia, vipi, mbona una furaha? Ambia, dua zenu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia nimeolewa, nimeolewa mashallah, jana tu tena nimempata baba, habari za chukua. Hebu tueleze shemeji yetu huyo. Wanaanza kupiga piga kelele, hata hawajamjua nani. Akawaambia, nitakupeni sifa za shemeji yenu. Mnamjua shemeji yenu? Ambia tuambie. Ambia ni mmoja kati ya waume zenu kaniongeza mke wa pili. Wote inna lillahi, wamenuna. Unasemaje wewe? Basi kila mmoja mawazo yanaenda mbali. Yule mume wangu aliporudi na yale macho macho jana hajaoa yule. Wakamwambia, ama maluni mkubwa kama wewe ya maluni tena. Mbesi mliniombea dua, ndio uolewe na ume zetu. Umeona wanaume hawajaisha, umejipitisha pisha, unaona umesoma sana eti uko smart sana wewe, tutajie. Basi kila mmoja akimtajia mimi, wallahi namdunda hapa hapa. Ushavurugika, asema basi nitakutajieni inshallah, nitakutajieni ili kusudi wewe mwanafunzi ambaye mumewe kanioa tuheshimiane, nimpe heshima yake, mimi ni mdogo wake. Angalia anavyosema, hana hata haya. Taja, ambia nitataja kwa sharti, msilazimishe. Kisha kesho kila mmoja aje na shilingi 10,000. Kila mmoja aje na 10,000. Alafu aziweke mezani zote, kila mmoja aweke kwenye kibao chake cha kusomea. Nitachukua hela ya mmoja mmoja. Yule ambaye sijachukua hela yake, mke mwenzangu. Hata yule asiokuja darasa alihudhuria kesho. Alihudhuria. Twende tukatolee wasiwasi. Walipokuja wamenuna, kila mmoja kaweka 10,000 yake pale mezani. Yule naye achukue haraka haraka, achukua kwa mapozi, anampandisha mtu pressure, mtu anajaa akiwa anakuja kwake. Akichukua alhamdulillah, akichukua mwingine la ilaha illallah, waoga hao. Lakini Mwisho akachukua hela za watu wote, hajaacha hata mmoja. Asema ustadha, mbona unatuchanganya bwana, mimi nilishafurahi tayari pressure. Akaambia endeleeni kuniombea dua, mimi sijaolewa, ila nilikwambieni mlete michango yenu kwa ajili ya madrasa, hamleti. Nikafanya mbinu mlete sadaka, si ungetuambia 20 20 yake takbir. Ovyo. Hao ndo wanawake, hao ndo wanani? Wanawake Waislamu. Kwa hiyo mfanye mke wako awe mke rafiki, na wewe uwe mume rafiki, lakini kwa kuaminiana. Usimtie aibu mke wako mbele za watu. Basi mimi nakuona sana sikuelewi elewi. Siku moja mimi shekhe naenda darsa, wakati nakwenda darsa nikapita pahala nikamwona ahli yangu amesimama sehemu, kuna wanafunzi wangu, lakini hapa nywele zake ziko wazi hapa. Wale wanafunzi wananiheshimu sana, hasa hao wanafunzi wa kitwarika wana adabu sana. Sisi tunaamini kama utatembea na mke wa shekhe wako waweza hata ukapata radhi ukafa. Maana sisi mashekhe tunaweka sehemu ya wazazi, na hata mashekhe wa zamani walikuwa wanatoa ijaza kwa mitihani kama hiyo. Mmoja alitoa ijaza kwa wanafunzi wake, kasafiri. Ile anasafiri, mwanafunzi anakuja kusoma, anamkuta mke wa shekhe, anamuuliza mama, shekhe kaenda wapi? Ambia shekhe kasafiri. Kwani hajakuambia? Ambia hajaniambia, ila kaniambia leo darasa nije kusoma. Basi yule mke wa shekhe anamwambia shekhe kasafiri, lakini njoo. Sasa mimi sio mama yako kweli, ni mke wa shekhe tu. Najua fitna za wanawake, wewe wanifaa. Mara mkamata yule bwana, mama, astaghfirullah, shekhe atachukua elimu yake, mama usinifanyishe vitu kama hivi, vurugu inaendelea mpaka yule bwana anakimbia, anafaulu ile mitihani. Sasa ile siku kwake imeharibika. Baadaye shekhe anarudi, anakutana na kijana wake njiani, akamwambia vipi, mbona umekaa hapa? Akamwambia hamna tatizo shekhe, si kawaida yako kuja kukaa huku peke yako, liko tatizo. Anaogopa mashekhe wana makarama, pengine. Ambia shekhe, tatizo kweli lipo. Nini tatizo? Ambia nilipofika nyumbani kusoma nilimkuta mama akaniletea mitihani ya kiibilisi, lakini shekhe mimi sijashiriki kabisa, nilikataa wallahi nakwambia. Shekhe anamwambia wala usimlaumu mama, na kuanzia leo wewe ni shekhe wa msikiti mkubwa, usimlaumu mamako. Nilikuwa nataka nikupe ijaza, nilisafiri nikamtuma. Sasa wewe utakuwa imamu wa takwa pale. Hao ni mashehe wa zamani. Sheikh Juma, wanafunzi wale usije ukajaribu, utajuta. Hakuna wanafunzi tena, utajuta kuzaliwa. Huyo mke wa leo mwenyewe akujaribiwa yuko wapi? Yuko wapi? Ah, salala. Usithubutu, usithubutu. Sasa wakati mimi napita pale nikakuta yale mazingira, sikupenda sana. Kwanza, kwa nini asimame pale? Udhaifu unatokea kibinadamu. Aliona tu ngoja ni ndani mwangu mle mle, lakini nataka ukae chumbani kwako. Lakini kuna kitu alihisi atakichukua kwa haraka, tahamakia mwenyewe anapita. Lakini sasa hekima, sikutaka kumwaibisha na sikutaka kushusha ile heshima kwa wanafunzi wangu kwamba shekhe hapa kishalamika. Lakini yeye tu tayari akili yake ishaenda pale, huyu hajaridhika. Ile narudi tu anaambia nisamehe mume wangu, najua uliponikuta hujapenda. Umeona hii hali, lazima uwe na siminde, uwe na sura, sio hapo hapo unabwata na nini. Hata mke naye Kila pahala akikubwatia bwatia, na wewe unashindwa kuwa na subira. Kwa hiyo usiwe na wivu kupitiliza, wivu uwemo, alafu wivu wako uwe na maana. Wewe unajifanya una wivu afu mkeo anavaa visuruali, anavaa nguo za kubana. Wivu gani huo? Unawashawishi watu. Mpe nguo za hijabu, alafu mfundishe dini. Mwanamke aishi kwa ubabe, mwekee mbele yake amshibe Allah, mweleze madhara yanayopatikana kuhusiana na uzinifu. Ikiwepo imani atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mke huwezi kumtakasisha kwa kukuogopa wewe. Wewe kuna kipindi haupo, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. La mwisho kabisa, katika kuendelea kuamiliana na wake zetu, wiki ijayo nitazungumzia sindano tatu za mahaba. Wiki ijayo nitazungumzia sindano tatu au punje tatu za kustawisha ndoa zetu. Lakini kuna kipengele katika Ijumaa ningekigusia, kujua mapungufu yako na kujua madhaifu ya mkeo. Madhaifu ni kitu kidogo, na sisi macho yetu yalivyokuwa mabaya tunaona ya wenzetu, yetu hatuyajui. Ukitaka ndoa yako usalimike, jua madhaifu ya mkeo ni kidogo tu, lakini mapungufu yako wewe ndio sana. Haya mapungufu yanavunja moyo. Mke wako hajui kupika ndio madhaifu, lakini mapungufu yako, mara nyingine una udhaifu wa kunukwa na jasho kali sana. Hili ni tatizo jamanini. Mara nyingine una udhaifu wa kutokwa na kinywa kinatoa harufu. Haya ni mapungufu. Mara nyingine una mapungufu ya ndani, huwezi kumridhisha mkeo. Ufikiri haya hayaoni, anayaona, ila wewe itakiwa uyajue mapema kuliko yeye. Ukishajua hizi hali kwa kiasi fulani utakuwa unajirekebisha kwamba mimi mdomo wangu una tatizo. Mbona sisi tunauza dawa, mtu anakuja ambia shekhe, mimi kinywa changu kina shida. Sasa ukishataka kukabiliana na mwenzio, ukijiweka vizuri, inapungua kidogo ile subira yake inastahamili. Tuje upande wa pili. Kwa mfano, kuna mtu mmoja Sheikh Suleiman, sisi hatutakiwi kuwa na dhana mbaya na yoyote. Siku moja niko msikiti unaitwa Sheikh Buguruni, natoa nasaha kama hivi. Kuna mtu mmoja kavaa kama zile minhaji za kisalafia, akawa ananikata jicho kali sana. Sasa vile kumtizama ikanijia suku fulani, nikasema sio, nilikuwa nikizungumza mambo ya fatawa, pengine ataka kunirudi, ataka pengine anataka kama kuuliza swali. Ni kweli alikuwa anataka kuuliza swali, lakini hajauliza. Nilipomaliza mhadhara nikaona ananifuata, na mimi nikajiandaa, nikamwambia hapa namchapa vizuri atakavyokuja. Nataka kusema nini? Wanatabu hawa. Kumbe maskini hakuwa hata cha swali wala nini wala si mtu wa kusoma, ila kuna mambo yalimgusa rohoni. Tena swali lake tofauti na mada niloizungumza. Unajua akasema nini? Akasema, ustadhi, mimi nina ndugu yangu kaolewa mara sita kaachiwa. Sasa akatakika, ikabidi mimi nimuoe. Nikamuuliza, una tatizo lolote? Ambia sina hata tatizo, riziki tu hazijakaa. Asema, ustadhi, ni mtoto wa shangazi yangu kabisa, kiasi ambacho nikimwacha tutagombana kikoo, lakini siridhiki kutokana na yeye. Nini kilichokukuta? Asema, shekhe, nikimuingilia yule mke wangu basi kunatoka uchafu mweupe, manyama meupe, harufu mbaya kweli kweli, kiasi ambacho moyo wangu mweusi, na yeye mwenzangu hajui, na anapenda tendo la ndoa hatari. Chengine kinywa chake kama kimeoza. Mara nyingine ni mashetani pia, na nikiingia ndani ya nyumba hakuna anachotaka kunikabili nacho isipokuwa kinywa chake. Sasa anakuja ataka kunibusu, basi mimi nitaigiza, nitajifanya mcheza kung fu, napiga ukuta, alimradi kukwepa tu lile busu. Haya si mateso haya. Kuna hadithi moja katika Bulughul Marami, lakini ni dhaifu, inasema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallam Sawa eh? Inasema hivi, japo niliipitia muda mrefu katika grupu niliiona hii kwamba yuko ahli mmoja alimuoa, sawa, na alivyomuoa ile kumtoa zile nguo zake akamkuta na weupe, wengine wanasema kama wambalanga hivi. Sasa kana kwamba kamfanyia khiana Mtume, hajamwambia ukweli. Mtume hakumtumia, hakumuingilia, lakini akamrudishia mahari yake, akamwambia shika mahari yako, kisha vaa nguo zako, rejea kwa ahali zako. Baadhi ya wanazuoni wakasema hata ile mahari itakiwa asipewe. Ina maana ndani ya ndoa hata wakati wa uchumba lazima tuelezane ukweli, kwa sababu kuna mengi ndani yake. Unamuona mtu kavaa nguo, lakini ukimfungua zile nguo kuna mapungufu mengi. Kuna mtu mmoja alimwacha mkewe, alikuja kunieleza jambo hili. Alioa binti bikra, shekh, bikra kabisa, lakini alipompembua mke wake nguo zake, na hii inatokea baadhi ya kabila, kamkuta yule ahli yake kile kifua chake kimelala, kimekauka, afadhali hata yalonyonyesha. Unajua kiungo cha mwanzo kwa baadhi ya wanaume na wengi ni kifua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyonyeshwa na Sayyida Halima na Thuwaibatul Aslamia. Unajua kwa nini? Waarabu walikuwa wana tabia, wanawalipa watu wawanyonyeshee watoto wao ili wao wasinyonywe maziwa yasilale. So ziwa kwa mwanaume linaongeza vitamins na likishikwa linaongeza akili yake. Na sawadu adham, kundi kubwa la wanaume wakiona wanawake wanaanza kuangalia kile kifua. Kwa hiyo kifua si kwamba hakina tena wake zetu nyonyesheni vizuri, kunyonyesha mtoto shika hivi. Lakini mtu anakamua kama la ng'ombe, unakuta titi moja refu. Sasa ndio nini? Hata inaweza likatupiwa mgongoni mtoto akanyonya. Sasa wewe ufikiri kwa nini watu hawataki walozaa? Wataka wapya. Na ndio maana wanawake tunawaambia, mtu akikuoa usikubali akikuacha. Usikubali akikuacha, kwa sababu mtoto wako kashamaliza thamani ya titi lako. Yule ambaye amekuzalisha sawa ana kumbukumbu alikupataje, anastahimili, wala hana neno, wala hajionei kinyaa. Lakini mwanaume mpya eti limelala hivi akalinyonye, subutu. Wao wanaona mchezo. Sasa huyu bwana akamuoa binti kakuta hivyo. Kuna baadhi ya binti akiingia tu katika kuvunja ungo ikipitiliza kifua kinakufa. Yule bwana akaona mtihani huu, si bora yeye. Rafiki yangu mmoja yuko Kigoma, kamuoa mwanamke, tuambiane ukweli, kufika kumvua mke wake nguo, kamkuta maskini ana titi moja tu. Ananipigia simu, ambia shehe, inna lillahi. Hawa baba nao kuingia ingia ovyo wanakutana na majanga mazito. Nikamwambia stahimili, ndio jihadi yenyewe. Ambia hakuna jihadi. Lakini huyu nilimzomea kwa sababu nilimkanya, na sikatai alikuwa dada yetu wa Kisambaa. Eti mtu yuko Tanga, yeye yuko Kahama, anipigia simu eti wameoana juu kwa juu kwa simu. Nikamwambia shekhe, una tabu wewe, mkutane tena. Kamuoa mwanamke ndani ya hijabu, ndani ya nikabu. Anamwambia yule mwanamke, poa basi nikabu nikuone. Ambia shekhe, ukitaka ndoa utaka unione. Nikamwambia shekhe, hakuna ndoa hizo, sunna uone, uridhike, uulize. Hey, huku na huku kaenda. Sasa kamkuta yuko vile, yeye anajiona mwingi wa haya, hawezi kumwacha, anaona haya. Nikamwambia sio haya, wewe ndoa ishafungwa, ushamtoa mtu Tanga, kafika Dar, kaenda Kahama, umrudishe, unaona mchezo. Nikamwambia kufa na tai yako shingoni, mdogo mdogo. Hakuna ndoa za kuvamiana. Mwingine maskini mtu wa sunna analalamika, yuko Dodoma hapo, kamuoa mwanamke, shehe kakutana na gonoria na kaswende, nini? Lazima machunguzano yawepo.
Muislamu pima ukimwi, Muislamu pima UTI, urinary system, pima kaswende. Wewe unajua kaswende wewe? Hey, waweza ukamuonesha hata mamako. Kuna katika hivyo madonda makubwa na dawa zinagonga mwamba. Utakuwa na vitoto vya watu ndani viletee balaa. Pimeni, alafu pale usipoweza sasa muelekee Allah, fanya istikhara. Allah akakupa akili. Haya mambo ya ndoa yana mambo mengi kabisa. La mwisho, mama mmoja kutoka Zanzibar, naye simlaumu, kamuona mtu tu kapendezewa naye, wameoana, hakuna uchunguzi, hasa wanawake. Mimi zamani nishai kukutana na mchumba, tulitaka kuoana naye, istikhara iligoma, lakini nilienda kupima naye afya. Tulipofika nikampima, angalia wanawake balaa hawa. Nikamwambia daktari naye nipime, au usimpime ustadhi, usimpime. Akamwambia shekhe, ananiambia hivi, uwe nao usiwe nao, mimi nakutaka hivyo. Angalia mambo haya, mapenzi gani hayo? Usiweke nafsi yako rehani. Ambia kwa sababu ustadhi, nikikukuta unao siwezi kukukataa, usipime. Kasema hiki cheo cha ajabu sana hiki. Msibabaike na hizi kanzu, si kila king'aracho ni dhahabu. Mama kamkuta mtu msikitini, kamposa, kamuoa Zanzibari, wakaishi wakaishi. Mwisho wa siku yule bwana akatoa talaka, akampa mkewe, ambia nenda kwenu. Ambia kwa nini unaniacha? Akaambia kwa sababu mimi siku ya kukuoa sikuwa na mpango na wewe, ila mimi ni mchawi kingume, tumeona nyota yako inafaa, kwa hiyo nikatumwa na wachawi tukule nyama yako tukuue, nikatumwa mimi sagia ya kukupata ili nikudange vizuri nikuoe. Sasa nimekuoa, wallahi nimekuchezea sana, nimekurogezea sana, kweli wewe una Mungu, tumeshindwa kukuua, nyama yako hailiki. Sasa kaona tusikushikilie tu, ndio maana kila ukizaa mtoto anakufa, sisi ndio tunachukua. Na nimekuweka vitu hivyo, mimi mwenyewe kuvitoa siwezi, na sijui nani ataka kukutoa. Kwa hiyo nenda zako. Mama karogezewa na matatizo si mchezo, kuvamia vamia mambo ya ndoa. Kwa hiyo ndoa lazima ipatikane distance, ipatikane uchunguzi mzuri, lakini ndoa zisomwe. Kupitia ndoa watu wengi wanakufa hovyo hovyo. Yuko binti mmoja Maalim Dimoso anamsimulia, katoka kijijini kwao kaja kuishuhudia ndoa, kuingia ndani ya ndoa kaingia na mwathirika wa ukimwi. Yeye kaja kufurahia ndoa, kaja kula dozi, mpaka sasa hivi anakula dozi za vidonge. Hakuna mambo ya haraka haraka, hakuna mambo ya haraka haraka, lazima vitu hivi vichunguzwe. Inshallah tukome hapa. Wiki ijayo tutakuja na sindano tatu za mahaba. Nitumie fursa hii kukushukuruni kunisikiliza. Wa jazakumullahu khairan.